Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Al-Haajar TV, karibu upokee zawadi nono kutoka kisiwani mwetu Amu. Lamu. Katika zawadi tulioletewa kutoka Lamu leo tuko na maelezo ya kututahadharisha na maisha yetu tuyajue, ili usiingie katika shari ambazo ukiingia kwenye shari hizo basi utakuwa huna maisha ya dunia wala ya akhira. Moja katika shari hizo ni mambo matatu ambayo kayaeleza mmoja katika wema waliotangulia kutueleza kwamba usulul khataya kulluha thalatha, msingi wa makosa yote duniani misingi yake ni mambo matatu. Makosa yote yanayofanyika katika ulimwengu yamekaa chini ya misingi matatu. Misingi mitatu. Msingi wa kwanza alkibru, ni kiburi. Kiburi ni msingi mbaya sana, mwanadamu atakuwa amejichimbia pale atakapokubali kuishi na msingi huu wa kiburi, kwa sababu msingi wa kiburi ndio msingi ambao ulimkosesha kiumbe fulani ulimwenguni neema kubwa alokuwa nayo maisha yake akiishi na malaika, lakini zaidi ya hilo amekosa rehma ya Allah tabarak wa taala, ambao kila kitu ulimwenguni leo kinategemea rahma ya Allah, lakini rehema hii ya Allah iko mbali na kiumbe huyu kwa sababu ya kiburi chake. Lakini msingi huu vile vile wa kiburi ndio umeweza kumfanya aridhike kuingia kwenye adhabu kali, adhabu tevu, adhabu ambayo haivumiliki, lakini amekubali kuipokea adhabu hiyo kwa sababu ya kiburi. Nini kiburi? Tukifasiri kiburi, twafasiri kiburi kwa misingi ya dini, na hakuna mwalimu bora wa dini zaidi ya kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yeye ndiye anayejua dini, alamun nasi billah, ndiye anayemjua Allah tabarak wa taala na dini yake zaidi. Wa atqa nasi lillah, na ndiye mcha Mungu zaidi. Katika mafunzo yake kutufundisha kiburi, hatari zake, yasikilize maneno haya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkibri, hawezi kuingia janna mtu ambaye katika moyo wake umebeba tembe ndogo ya kiburi. Mithqala dharra, wanasema wengine ni mfano wa uzito wa ule uzi unaopatikana katika koko ya tende, ile wei yake, uzito wake ndio mfano wa mithqala dharra. Ni tembe ndogo yenye wizani mdogo hata kuliko tembe ya mchanga. Ukiwa na kiburi kiasi hicho, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haingii janna mtu huyo. Maneno haya yalitisha sana, kama yanavyotutisha sisi, basi wema waliotangulia walitishika zaidi. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja akasimama akamwambia, ya Rasulullah, yuhibbu ahaduna an yakuna thawbuhu hasan, mmoja wetu anapenda nguo zake ziwe mzuri, wanaaluhu hasana, na vile vile viatu vyake viwe vizuri. Je, hii ni katika kiburi? Napenda kuvaa smart mimi nikionekana handama. Je, hiyo ni kiburi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Kuna watu kwa kuisoma dini kiakili wanaona ukiwa mchafu mchafu ndio dini. Kumbe dini haitaki uchafu. Ukiwa na mavazi dhaifu dhaifu ndio dini. Kumbe Allah ataka kuiona neema yako. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah furahi akikuona ile neema aliyokupa unaitangaza, yani umevaa vizuri, unamfurahisha Allah kwa sababu Allah ni mzuri, anapenda mazuri.
Lakini Rasulullah akafasiri nini maana ya kiburi? Alkibru, akasema alkibru, kiburi ni nini? Batrul haq. Ya kwanza katika alama ya kiburi ni kule kukataa haki, wa ghamdu nas, na kudharau watu. Wewe utakapoikataa haki, kuna haki nyingine hutaki hata kujulishwa ni haki, mwenyewe unaiona hii ni haki. Sasa unapofundishwa mambo ya haki ukayakataa, hiyo ni kiburi. Unakatazwa munkar, unauona mwenyewe huu ni munkar. Nitatoa mfano. Hivi wewe katika kula kwako, mdomo wako, meno yako yaweza kutafuna kwa muda gani? Huwezi kukaa mezani masaa mawili matatu. Dakika 10 ushakula, dakika 30 ushakula kama utakuwa na mazungumzo. Lakini je, ukila miraa, ukitafuna mongokaa, unatumia masaa mangapi? Bila shaka unaona wazi kwamba hiki si kitu kizuri. Hakuna haja ya kuambiwa, haitaki shule. Huwezi kula masaa 6 wewe, hata mbuzi hupunguza masaa kuliko wewe. Kwa hivyo alama ya kibri ni kule kuikataa haki. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.